Listen to this. Kenyan youths want to do something that has never been witnessed before. The Kenyan youths want to pool all their resources and build an ultra-modern state-of-the-art hospital. And listen to this, because this is where the catch is, that the hospital will be offering free essential medical services. Free. Why? Because the youths of this country are tired of the lies. Yes, the youths of this country are tired of the lies. And this is a form of a protest. If you didn't know it, hii venye mmeanza kwenda kwa Kaluma, munaenda kwa Mama Gift, munaenda kwa Ian Benja, I mean sorry, Prince Benja. This is a form of an informed protest. Ni protest yenye iko informed, iko na akili. Next utasikia shule imejengwa. Hiyo shule watoto watakuwa wanaenda free. Every county wajenge shule. Mayouth wajenge shule. Watoto watakuwa wanaenda free na wanakula free. And of course you are asking where pesa ya maintenance itatoka. Wewe unacheza na mayouth wa Kenya bana. Wewe unacheza na mayouth wa Kenya. We can do it because it is doable. We will build our own institutions. We will. And the leaders of Kenya, saizi venye wanaangalia mayouths wa Kenya. Hey, bro, youths of Kenya, you are winning. You are winning.
Hi. Habari wa Kenya ama wakubwa wetu, juu tuko na wakubwa tulichagua. Si tuko hapa Thika level 5. Tumefungiwa hapa na bill. Na kufungiwa hapa na bill si ati tumeshindwa kulipa. Tulikuwa tumelipia SHA 24 hours, tukaambiwa 24 hours zimeisha, so SHA haiwezi katusaidia. So kama wamama tunaumwa na tunahisi uchungu kwa sababu kuna wale tuko na watoto home. Watoto wetu, kuna wale hawana mababa, mtu analea watoto single mother. So wale watoto wanateseka. Unaona hakuna mtu anaweza kukulelea mtoto jinsi unalea we mtoto we mwenyewe. And then kuna wale wako hapa miezi 2, kuna wako hapa miezi 3, kuna wako mwezi hadi wiki. Ni so painful kwetu. Tungeomba usaidizi wenyu, mtusaidie tu please, ili tutoke hapa tuende tushughulikie watoto wetu. Watoto wetu wanateseka, kuna wale hata bado hawajarudi shule. Iko wapi haki ya wanawake? Ama kuzaa ni makosa? Kubeba mimba ni makosa? Mngetuelezea ili tujue kama ni makosa. Kama ni makosa, mtu ajue hakuna haja ya kuzaa. Wale wako hao wakae hivyo. Mtusaidie.
If you haven't seen this gem, this is the private AAR Level 5 hospital located somewhere along Kiambu Road. Now, this is the interesting thing about this hospital. It costed 3.5 billion shillings to build this hospital, and it is a 140 bed capacity hospital. Now, if we lose 3 billion Kenya shillings to corruption every day, in a year, we lose a total of over 1 trillion Kenya shillings to corruption. That means that if this hospital costed 3.5 billion to build, we could actually build over 300 level 5 hospitals all across this country. We could build a level 5 hospital, not in every county, not in more than every constituency. We could have more than one level 5 hospital. That is the level of corruption that is going on in this country. So guys, when I tell you we need to rise up, we need to think about our healthcare, about our education, about our future, because this is our future. Look at these beautiful AI generated images. This is the level of healthcare facilities that we deserve in this country. Na sio ati pesa hatuna. Kenya, we are rich. We are rich, but we are being stolen from. We are rich, but tunaibiwa. We need to wake up. We need to rise up. We need to call for accountability, and we need to kill corruption like yesterday.
Yes, here's the journalist with another bombshell. Bah! We hit, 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 and hit. Okay, today's editorial will be looking about something. Kenya cannot continue jailing mothers for poverty. Let's end the illegal detention of mothers in Kenyan hospitals. Okay, earlier week, after maternal patients at Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret shared a harrowing account of being held over unpaid medical bills. Another disturbing case has just surfaced, okay? A viral video now shows new mothers allegedly detained at Thika Level 5 hospitals for failing to clear maternity charges, once again exposing the cracks in Kenya's troubled health financing system. So this practice is not only unjust but also unlawful. Article 29 of the Constitution guarantees freedom, okay, and security of the person, protecting every individual from unlawful detention. Okay? Further, Article 43 affirms the right of every Kenyan to the highest attainable standard of healthcare, including reproductive health. Holding mothers hostage over unpaid bills directly violates these constitutional guarantees. So, the High Court ruled 2018 that detaining patients for medical debt is illegal and amounts to cruel, inhuman, and degrading treatment. Yet hospitals continue to regard. Yes, they continue to disregard this ruling, turning places of healing into debtors' prisons. So, if the government is committed to universal health coverage, it must urgently provide sustainable hospital financing, strengthen the National Health Insurance Fund, and enforce existing laws against illegal detention. So, no woman should be punished for giving life. Okay? Poverty is not a crime, and Kenya's health system must reflect that truth. Really not good. And that was the editorial for today. Kenya cannot continue jailing mothers for poverty. Let's end the illegal detention of mothers in Kenyan hospitals. This was just after a week, after maternal patients in a... Okay. He's a journalist.
Imagine selling your kidney at 259,000 Kenya shillings and then realizing a couple of months later that the buyer of that kidney bought it for 25 million Kenya shillings. This is just one of the stories of what I've seen in the DW documentary that is happening at Mediheal Hospital in Eldoret in Kenya, and it makes me wonder, like, what kind of a country are we living in really?
Michael, ulienda hosi?
Ni SHA, wacha nikuwe serious. Yaani ni SHA lakini haisaidii, haisaidii. Wewe umeenda kwa hosi uko na hizo queue vile ziko. Alafu sijui bei ya kutreatiwa ati uanze na diagnostics, sijui ni hizo vitu zote. Bill sijui ni pesa ngapi. Ai, hapana. Mi sioni kama itasaidia. Ama ndio maana reason yenye waliweka SDG number 3 ikakuwa good health na well-being. Yaani si wote tuko na access ya kwenda hosi, mahosi zinatosha, madaktari wanatosha. Hata niliona ati statistics ya ati daktari wa treatment wa Kenya ni ati one doctor per 5264 mahali hapo, whereas inafaa kuwa 1100. Unaona kama hiyo ina make kweli? So hata kupata space hiyo hosi yenye unasema niende, hey, bana, mimi sioni kama ina make. Na on that note, juu deadline ya kuachieve SDG number 3 ya good health and well-being ni 2030. Tuko 2025 na mimi na struggle hivi sana kwenda hosi. Unaona kama tunaweza achieve? Na kama inaachievika, unaona tunafaa tufanye nini? Ama advice to gava. Unaona wanafaa wafanye nini ndio hizi mahosi zikuwe spacious, ziweze kutupatia services tunataka, na ndio at least hata niende hosi nisikie poa. Hebu niambie hapo kwa comment section, please.
Things I struggle to understand about Kenyan patients as a Kenyan nurse. Top of the list, male patients who never have relatives. What do you mean you are at your 50 na hauna relatives, hauna mtoto, hauna bibi, hakuna mtu anakuja kukuona? Now me I have 30 patients and you want me to wash you? Of course I'll do it, but please, we are not offering ideal services. Kenyan hospitals are very much understaffed. Please come with your relatives. Number two, family members who will never visit a patient until they have. Now that is when you know how to show up. Imagine patient amekaa 2 weeks kwa hosi. Hakuna mtu ashakuja kumuona, maybe once alikuja kuonekana mzee mmoja once. Lakini ile siku nyingine patient ata Within one hour, hospitali iko na watu 20. Where were you when this person was suffering? I appreciate wa Somali. Msomali mmoja akiadmitiwa, watu wote wanakuja kumuona. Number 3, mbona ulikaa na inguinal hernia mpaka ukakuwa huwezi tembea? Kitu yenye hata ikuangi aggressive. Umekaa nayo 10 years. Ati nilifura 10 years, sasa ndo nashindwa kutembea, nimeona nikuje. Nipewe kiboko nitandike huyu. Nipeeni kiboko. I have been bleeding down there for 3 months. Mama, it is cervical cancer. Sasa iko stage 3. Na ungekuja kitambo vile uliona signs, ingekuwa stage 1 ama 2, ungesaidika. Number 4, Kenyan patients, please normalize paying for SHA. Nakwambia mi SHA itakusave. Kama unadaiwa 80K, imagine SHA inalipa. Lakini umekosa kulipia SHA, umekuja hospitali, umedischargiwa, umekaa hapo almost a month juu hauna pesa ya kulipa. Normalize paying for SHA, it's not that expensive. This is for women. Ulinunua leso ya kukuja nayo leba lakini huwezi fua. Sasa mimi nang'ang'ana kushika mtoto nimfunike, leso yako inakaa panga. Sasa nashika mtoto, nashika leso hivi nasema kwa kwa fua leso, kuja na leso yako kama iko soft. Finally, I love being your nurse, but take responsibility on your side.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.